Mimi ni mkaaji wa Tuikut na maoni ya jana ni kwamba mwanasiasa aliingia katika sehemu ya Toroso na alikuwa anaomba nafasi ya gavana. Kura ingepikwa leo, Didmus amechukua sehemu hii, ametembea sehemu hii sana, mpaka hata watu wadogo, watoto kwa wakubwa wanamjua sana. So hiyo ndio kiwango ambayo ingempea kura mingi.
Mimi ni mkaaji wa Cheskaki Ward. Tumeshangaa Mr. Tim Wanyonyi anasema yuko pamoja na Weta. Ndio, na kama yuko pamoja na Weta, yeye ndiye anaweza elewa mzuri, lakini ukweli wa mambo unawezaje sema ukuli nyama na huku wewe unakunywa supu ya nyama? Wewe umesema Weta ako mbali na yeye, na viongozi wenye walikuwa pale kwa pulpit ni watu wa Weta. Sasa hata pia anatuchanganyisha sisi akili. Kama yeye akuli nyama, hata supu asikunywe. So that tukisimama na yeye tujue tumesimama na yeye vile uamuzi wetu tunajua, lakini aseme Wetako kando na andayeti anatembea na wafuasi wa Weta.
Mi ni mkaaji wa Tuikut, Mount Elgon. Kwa ground vinatembea, tunajua Didmus Barasa ndiyo governor wa Bungoma County, na jana mgeni alitutembelea, ndugu ya Wetangula Tim Wanyonyi, akaja katika eneo letu la Tuikut akapatia watu shilingi 200, lakini wakaaji wanasema kwa hiyo watakula tu, lakini kura walimaliza kitambo, ni Didmus Barasa.
Mimi ni mkaaji wa Mount Elgon, Cheskaki Ward. Vile ninaona vile watu walikuwa wanaongea jana after kupewa 200 shillings, walisema ya kwamba tayari wao kura washaamua, hawezi wakabadilisha tena. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akashinda bishop katika maeneo haya yetu. Kama alishindwa Nairobi, ataweza Bungoma kweli? Na wakakuja in the conclusion katika nia moja, wakaconclude ya kwamba bishop ndiye anafaa kuongoza Bungoma County.